Kianze moja, mazingira ya shule si mabaya, japokuwa bado miche, yani miti haitoshi kupandwa katika eneo. Kumbe kwa siku ya leo ni kuombe sana, ninapofungua shule nitamtuma katibu wangu wa wilaya pia mwenyekiti, yuko bwana wa malezi yule yuko wapi, waje washughulikie kuhakikisha kwamba angalau basi ule uoto wa asili unarudi, yani miti ya kutosha.
Ndio. Malezi
Msiangalie miti michache mkasema kuna miti mingi. Hapana, ipo ya matunda nayo iwepo, japokuwa wanafunzi wapo, hata akiiba atakuwa anakula tunda, atakuwa anakula, hata akiiba kidogo akichomoa amekula, hajawezi kutupa. Na ikitunzwa vizuri watakula shuleni wanafunzi. Lakini miche au miti ya kawaida inatosha kuotesha hapa, ili wanafunzi hata wakati mwingine wanakaa wanapumzika kwenye kivuli. Sio wanafunzi tu, hata nyewe wenyewe. Najua wakati mwingine joto ni kali, hatuna feni hapa, lakini mnakaa kwenye mti mzuri, hata kama sio nyie na watakao kuja. Sababu hii miche au miti iliyoko hapa mkuipanda nyie, mmeikuta. Kwa siku mbili na wewe unapoondoka uache historia yako, mimi nilipanda mti pale. Tuna watoto wetu hao ambao tumezaa sisi na ambao tunawaletea. Sisi kule nyumbani tunakaa nao muda mfupi. Muda mkubwa mnakaa nao nyie. Tunawaletea hapo kuweza kutulelea watoto wetu. Na tunadhani kati mambo wanayofuata watoto hapa ni mambo mawili. Wanafuata kwanza malezi. Mweze kuwalea. Wameanza elimu ya nyumbani, sasa wanahamia shuleni. Waweze kulelewa. Na sisi kama wazazi tunaamini mtoto anapokwenda shuleni anapata elimu ya darasani na elimu nyingine. Yaani analelewa sasa ili aweze kujimudu wakati wa ukubwani kwake. Kuna changamoto kubwa sana ambayo watoto wanaipitia sasa hivi. Kubwa, malezi mabaya. Malezi mabaya yanaanzia hata kwenye familia. Mtoto akilelewa vibaya kule nyumbani, hapa shuleni ataendelea kuwa mbaya. Kwa hiyo tunaagiza wazazi, mtoto anapokuja wamfuatilie, wahakikishe anaendeleaje, washirikiane wazazi pamoja na walimu kuhakikisha mtoto huyo anakuwa katika utaratibu gani. Kumeingia janga moja baya sana sasa hivi. Watoto wanaoana wao kwa wao. Yaani mtoto wa kiume yuko shuleni anasoma, ana mume. Wa kiume naye ana mume. Yaani kuna watu wameanza ile mambo ya kimataifa mengine ambayo sio utamaduni wetu. Yameanza kuingia kwetu. Yameanza kuingia. Zamani tulikuwa tunachunga sana watoto wa kike. Sasa hivi tunalinda mpaka wa kiume. Kitu ambacho sio kizuri. Ama wao kwa wao wanaingiliana, ama wao na watu wengine wanaoleta shuleni. Boda boda, taxi, nani. Hasa pale katika malezi, mwalimu unaweza ukagundua kama mtoto huyu tabia yake sio nzuri. Baba ni kazi ngumu kugundua sababu wewe unakaa naye muda wote. Baba yeye atakaa naye kuanzia saa 1 usiku, mtoto anaweza akaficha makucha mpaka asubuhi, kukicha tena anajua ima mgogoro mwingine. Kwa hiyo ni vizuri wale walimu wa malezi ya shuleni hapa wafuatilie mtoto mwenendo wake, mtoto hadi mtoto. Na ukigundua mtoto huyu ana tabia ambazo ni zile ambazo za kishoga shoga au zile zingine, basi vizuri ukatoa taarifa kwa wazazi. Tuwalee watoto. Sasa mimi niulize swali dogo tu la kifupi. Matokeo yenu yakoje ya shule?
Za mwaka jana hazikuwepo, hatukuwa na zero.
Hamkuwa na zero, mpigie makofi. Hii shule si ya nani, ya kata?
Shule
Jamani, unaona mambo? Shule ya kata haikuwa na zero hata moja. Kumbe tuwapongeze kwa namna nyingine. Sitaki kujua hata wani ngapi. Nataka nijue zero.
zero.
Kumbe nyie imeshaifuta zero. Kumbe wazazi wanatakiwa washirikiane na nyie kuifuta zero kabisa, itokomee moja kwa moja katika shule yetu. Lengo letu sisi tuzalishe wasomi wazuri sana ambao wataikomboa nchi yetu, ambao watakuwa marais wa baadaye, watakuwa walimu wakubwa baadaye kama wewe, kwa hiyo watakuwa kama wewe na kama wewe, watakuwa watatukomboa sisi katika nyanja nzuri.